Na kwanza hii imefungua milango mikubwa sana, na milango mikubwa ni ya ajira, kwa sababu kama unavyosikia kwanza kipande cha volunteers peke yao, maana yake ni kwamba hapo tayari kuna element ya ajira ndani yake. Japo unaweza kuita ajira hii ya muda mfupi, lakini ajira hii ina impact kubwa. Ziko ajira za muda mfupi za kutokea, lakini pia kutokea kwenye mashindano haya zitatoka ajira za muda mrefu, ikiwapo vijana wetu kupata nafasi za kwenda kucheza mpira mpaka nje. Hii mashindano kama haya kwa ukubwa wake ni mashindano ambayo yana attractive vitu vingi sana. Mojawapo ni kwamba sio tu kama mashindano haya yanakwenda kucheza mpira, lakini ndani yake kuna kuwa na fursa pia hata ya utalii na sekta nyingine pia nazo kukua na kutoa nafasi kwa watu wengine kuweza kufanikisha katika mambo. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Matarajio ni makubwa sana. Kwanza matarajio ya kwanza nionayo ni kubakiza kombe hapa nyumbani. Tumeona timu yetu jinsi ambavyo imetengenezwa, lakini pia hali iliyokuwa nayo, ule utayari wa wachezaji wetu. Wamecheza Friends game kama nafikiri tatu, wamefanikiwa kushinda zote. Kwa hiyo kwa lugha moja nyingine unaona utayari wa watu wetu kwenda kucompete. Lakini wanaokuja hawa ni watu ambao si wanaotisha, kwa sababu tunacheza nao ligi za ndani. Kama leo hii timu zetu za Tanzania ikiwemo timu ya taifa inacheza mpaka kwenye level ya robo finali, na vilabu vinacheza mpaka kwenye finali. That means kwamba vitu vyote vinawezekana, na kwamba kubwa zaidi ni kuombea Mungu, lakini wajiamini pia kwamba haya yanawezekana na watashinda.
Sana kwa kupata nafasi hii. Mimi naitwa Mkumbuka Madundo Mtambo, ni mjumbe wa kamati ya kitaifa, Local Organizing Committee ya kitaifa ya CAF, na niko kwenye huduma za team services. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hili. Kwanza kabisa tuseme tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo tumeipata, ambayo ni kubwa kwa bara letu la Afrika, na ni mara ya kwanza kwa CAF kufanya mashindano kwa nchi tatu. Na sisi Tanzania tumepewa nafasi kubwa ya kuwa moja katika nchi ambazo hizi tatu, lakini hususan katika ufunguzi. Ile sherehe ya ufunguzi inafanyika Tanzania. Sasa kwenye sherehe ya ufunguzi maana yake kunakuwa na nchi nyingi zinakuja, watu wengi wanakuja. Kwa hiyo pamoja na michezo, lakini kuna fursa nyingi zingine zinakuja za utalii, masuala ya biashara, lakini na kuitangaza nchi. Siku ya ufunguzi maanake Tanzania inaonekana dunia nzima. Dunia nzima inaonekana, inatufahamu. Na kikubwa zaidi vile vile siku ya ufunguzi timu yetu ya taifa inacheza. Kwa hiyo ni fursa vile vile kwa wachezaji wetu wa timu ya taifa kuonekana dunia nzima na kuonyesha vipaji vyao. Na hiyo itatoa fursa vile vile kuweza pengine kupata timu za nje ya bara la Afrika.
Mashindano haya yanaleta watu wengi nchini, yanaleta watu wengi, na sisi kama wanafilamu pia ni sehemu ya watu ambao tunatakiwa tutoe hamasa kuhakikisha kwamba timu yetu ya taifa, Taifa Stars, inachukua kombe, na mimi naamini tunaweza. Na kama mmetizama katika mitandao ya kijamii na kadhalika, tumekuwa tukihamasisha wanatasnia wenzetu, wasanii wetu, kushawishi jamii kubwa ihakikishe kwamba inatembea na kufika katika viwanja vyetu vya michezo, hususan uwanja wa Benjamin William Mkapa, na kushangilia timu yetu. Wao kuwatia hamasa wananchi wa kawaida, lakini na wao kushangilia timu yetu. Lakini kwenye swali lako la pili, namna gani mashindano haya yataleta tija na fursa kwa tasnia yetu ya filamu, hii ni moja. Kwanza nchi yetu kwanza itatambulika. Ikitambulika maana yake tuna television stations nyingi ambazo kupitia hizo television stations watu wengi watazifuatilia. Wakifuatilia watajua kazi zetu za filamu. Lakini kubwa, watakuja wageni mbalimbali hapa. Na hao wageni huwezi kujua kwamba kuna wengine watakuja ni wageni ambao ndio wanaweza kuwekeza kwenye fursa zetu za utalii, fursa zetu za vivutio vingi vya utalii kama nilivyosema vivyo nchini, lakini pia wanaweza kuvitumia vivutio hivyo kuona kwamba wanaweza kutengeneza filamu. Na wakitengeneza filamu, maana yake sisi tutakuwa tumeingia moja kwa moja kwenye ile swala la kufanya co-production katika kazi zetu za filamu hapa nchini. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafika katika viwanja hivi, tumejipanga kuhakikisha kwamba tunashangilia timu yetu, lakini tumejipanga kuhakikisha kwamba tunafanya ile network, tunachangamana na wenzetu mbalimbali na kuonesha fursa ambazo sisi tunazo hapa ambazo tunaweza kufanya kazi kwa pamoja.